Vipi mtazamaji wa Mashishi TV? Bana, tunakwambia Mashishi TV tunakupa habari za kimichezo masaa 24 na tukikujuza kila lile ambalo linazungumzwa kwenye magazeti mbalimbali ambayo yamebeba vichwa vya habari vinavyokuna vichwa vya watu wanaofuatilia soka hapa nchini Tanzania, na tukikujuza tu kwamba Mashishwi ni sehemu pekee ambapo michezo ndiyo nyumbani kwake. Nakwambia the home of sports. Lakini ukiangalia habari ya picha hapa kuna Ngoma, lakini kuna Max Nzengeli. Katika habari picha ya gazeti la Mwanaspoti anasema Ngoma Maxi wapewa dabi. Ngoma Maxi wapewa dabi. Hiki ni kichwa cha habari cha gazeti hili la Mwananchi ambalo limeandikwa katika kuhakikisha siku ya Jumapili Novemba 5, pale ambapo anakwenda kukiwasha Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Gazeti hili ni la Mwana Sports ambapo wanakwambia ligi kuu bara leo Ijumaa, Mtibwa Sugar na JKT ambapo watacheza saa 10 jioni. Lakini kwenye habari picha nyingine inamwonyesha Moses Phiri, kamanda huyu, captain huyu ambaye anaonekana katika picha akiwa amepiga saluti yake, anakwambia makocha wapishana issue ya Moses Phiri. Makocha wapishana issue ya Moses Phiri. Na mtazamaji, Moses Phiri, kwa takwimu nyingi zinazozungumzwa ni kwamba anaweza akaondoka Yanga, akaondoka Simba na kwenda Yanga, namna ambavyo watu wamelivalia njuga kabisa. Lakini kwenye habari picha nyingine nakwambia kumbe Messi, Jay-Z wanaishi Bongo. Hii ni habari picha, mimi na wewe hatujui. Mwingine anakwambia aliteta pressure kisa kichapo. Bana, hii habari ya Max Nzengeli na Ngoma, mtazamaji, hii ambayo tukifungua kwenye gazeti hili nafikiri wameweza kuzungumza kibaga unaga habari ya Maxi na Ngoma ni katika ukurasa tu wa pili hapa, ambapo ukitazama hapa namna ambavyo habari imeweza kuonyesha, naweza nikakusomea kwa ufupi uweze kujua kinachoendelea na Mwanaspoti wameandikaje. Wamesema hivi: Max Ngoma wapeana dabi. Dabi gani? Ni dabi ya Kariakoo. Wamesema hivi: dabi ya Kariakoo inapigwa kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Jumapili kuanzia saa 11. Mastaa wa zamani wenye uzoefu na mchezo wamesema eneo la kiungo litaongozwa na Max Nzengeli na Fabrice Ngoma ambao hawa ndio watakaokuwa wanaongoza kikosi cha Simba na Yanga. Max akiongoza kikosi cha Yanga na Ngoma akiongoza kikosi cha wana Simba. Lakini wameweza kusema kama hivi: Simba ni wenyeji wa mchezo huo wa raundi ya 8, wote wakiwa na pointi 18, lakini wakipishana mchezo mmoja ambao Simba imecheza mechi 6, Yanga imecheza mechi 7, ikiwa kileleni kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kumbuka Simba ina viungo Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Fabrice Luis Ngoma, Saido Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone na Kibu Dennis, huku Yanga wakiwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Salmu Abubakari, Shua Boy, Jonas Mkude, Zawadi Mauya, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Jesus Moloko na Faridi Musa ambao baadhi wanatakiwa kucheza mchezo huo. Kenny Mwaisabula ambaye ni mchezaji wa zamani wa Bandari ya Mtwara alisema mchezo huo utakuwa na ushindani mkubwa na itakuwa ni dabi nzuri na kali kuwahi kutokea kutokana na vikosi vya pande zote mbili kuwa imara. Mechi hiyo Yanga wa viungo wakali ina viungo wakali sana na kuwachunga muda wote, japokuwa Simba wao wako wanao wazuri, ila wanapishana katika vitu vidogo ambavyo ni muhimu sana Simba ni muhimu sana. Viungo wa Simba mnatakiwa kuwa makini zaidi, maana viungo wa Yanga wako vizuri, wanatakiwa kufanya kazi kubwa zaidi kuhakikisha wanakabidhi akina Pacome na Mudathir Aziz Ki Maxi na wengine. Oh, alisema Mwaisabula ambaye ni kocha wa zamani wa Young African, beki wa Simba Saidi Sudi anakitopanuki alisema mechi hiyo itakuwa na battle kali kwenye safu ya kiungo, kwani kila timu ina viungo wazuri. Kocha atakayechanga karata yake vizuri ataibuka na ushindi. Timu zote zina wachezaji wazuri kwenye eneo la kiungo, lakini wana tofauti kidogo. Nikitizama, nikianza na Yanga, wana viungo wao watatu ambao wanatengeneza combination kila kali sana. Aziz Ki, Maxi na Pacome ni kitu ambacho naweza kusema timu hiyo imebahatika kuwa kwa sasa ya kwamba viungo wao wote ni wafungaji wazuri, tofauti na Simba ambao viungo wao wanafunga mara moja moja. Viungo wa Simba licha ya kwamba sio wafungaji mara kwa mara, lakini wako vizuri sana katika kutuliza timu inapokuwa kwenye pressure, japo ambapo linaweza kuwasaidia pia na uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, alisema Sudi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Skudi kutokana na uwezo mzuri wa kupiga bori. Mtazamaji, haya ni maneno ambayo yamezungumzwa kwenye gazeti hili la Mwana Sports ambapo linaonyesha namna ambapo dabi itachezwa Jumapili Novemba 5 saa 11 jioni, wakiwa wanahakikisha kwamba ushindi unapatikana katika dakika hizo 90 ambazo zinazungumzwa kwenye michezo hiyo. Na gazeti hili limeshehena habari nyingi tu ambazo pengine mtazamaji unaweza ukalipata, lakini habari muhimu ambayo tunaweza tukasema tumekupa hapa ni habari ambayo ni tambo sasa, tambo ya Maxi Nzengeli, lakini Fabrice Luis Ngoma, mmoja kati ya viungo bora kabisa ambao wanaweza kuhakikisha goli linafungwa katika dakika za mwanzo kabisa katika dabi hii ya Kariakoo. Na nizungumze tu kwamba Mashwishui TV hatuishii hapa, tunaendelea kukupa michezo katika nyanja mbalimbali. Tunakwambia wale ambao wote wanafahamu soka la hapa nchini Tanzania, lakini ukitizama takwimu hapa inaonyesha Yanga wako juu kulingana na watu ambao wamechambua hapa. Ukizungumza Skudi ambaye ni moja kati ya mabeki ambao waliwahi kuichezea Simba, lakini pia kuna mchezaji mwingine kutoka Bandari ya Mtwara ambaye ameweza kuzungumza kibagaunaga kupitia gazeti hili la Mwana Spoti. Mtazamaji, kwa kupata habari mbalimbali subscribe, lakini uendelee kuwa pamoja nasi, na tunamwambia MTV Mashwishui TV ni sehemu pekee ambapo unapata habari kemkem za kimchezo. Mashwishui TV, the brand of East Africa, na huku tukikujuza namna ambavyo michezo inafana sana.